Na ameweka wazi kwamba inapokaribia uchaguzi kuna mambo mengi huwa yanatokea, mamluki, watu wenye choyo, watu wenye chuki na mambo kama hayo wamekuwa wakitokea ili kuweza kufanyaje, kuharibu au kuleta sintofahamu na kuharibu mchakato mzima wa Simba ambao unatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pale ndani ya Simba huyu anatokea kwenye korido ile, huyu anatokea korido ile. Yaani sasa hivi pale wakikaa vibaya za washikana mashati.
Za zamani.
Yaani wakikaa vibaya pale sasa washikana mashati.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Na huu mkutano unaweza ukawa ndio mkutano mchungu kuwahi kutokea kuliko mikutano yote. Huu wa Jumapili Novemba 30. Kwa nini? Kwa sababu kwanza serikali imetoa maelekezo. Pili, mali ya klabu ya Simba inatakiwa iende kwa upande wa bodi ya wadhamini, sio kwa bodi ya mwekezaji.
Tatu, mwenyekiti.
Tatu, mwenyekiti anatakiwa atambulike. Mwenyekiti wa klabu ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ndio huyo, ndio mkubwa, hamna mwingine.
Hamna habari ya kuwa na wenyekiti wawili.
Nne, lazima klabu kama klabu ikatathmini upya mali iliyonazo kwa sasa, kama ambavyo Yanga Afrika walisema na bilioni 100 na Simba Sports Club wanapaswa wakatathmini logo, brands ile inaingiza kiasi gani Simba Sports Club ili uwekezaji ukafanyike in a good way. Kwa mambo ni mengi ambayo yanaendelea ndani ya Simba na vurugu zimeendelea kutawala.
Bas, mekwisha.